Martin Munene yuko katika kaunti ya Nyeri aweze pia kuchangia katika mada yetu ya leo kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajiri kuhusiana na uongozi wa kina mama katika sehemu mbalimbali wakiwania nyadhifa tofauti. Martin Munene, nafikiri zamu iko kwako sasa.
Naam, uongozi wa kina mama, na niko katika soko ya Nyeri, na kama kuna watu ambao labda wanaweza kutueleza kwa kina haswa kuhusu uongozi wa kina mama ni watu ambao wanafanya katika soko hili ya kina mama. Kawaida utasikia kwa siasa wakiitwa mama mboga na kadhalika, na nataka tu tuweze kujua maoni yao kuhusu uongozi wa kina mama ni upi, wale ambao wamechaguliwa wanawafaidi, na labda kuelekea mbele wanaona nafasi za kina mama zikipewa kipaumbele watafaidika au la. Labda tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze wewe kwa maoni yako uongozi wa kina mama hapa nchini ukoje?
Kwa majina naitwa Catherine Maina. Mimi nafanya biashara hapa Open Air Market. Uongozi wa kina mama mimi naonelea ni mzuri, sababu mama akipata kitu anakumbuka mtoto, anakumbuka mwanamke mwenzake. Kwa hivyo uongozi wa mama mimi naonelea kama ikiwa mzuri. Tunajua wanaume wengi wakiingia kwa kiti wanasahau wakina mama.
Naam.
Kwa hivyo hata anasahau hata nyumba yake anaisahau. Kwa hivyo mimi naonelea uongozi wa kina mama unakuanga mzuri.
Naam. Na labda kuna wale ambao husema kwamba mara nyingi utakuta kina mama hawashiki mkono ama hawaungi mkono wale akina mama wengine wanatafuta ama wanataka uongozi hawawapatii kura na kadhalika. Wewe unasemaje kuhusu swala hilo?
Mimi naweza sema hiyo ni wivu tu. Nikiona akina mama wenzangu akipata hiyo kiti, mimi naona nitasaidika. Sababu akina mama wanakuanga na huruma mingi.
Naam, asante. Haya, tuendelee. Labda tuzungumze na mama mwingine mmoja ama wawili tuweze kujua wao maoni yao kuhusu swala hili la uongozi wa kina mama ni lipi. Na kuna mwingine hapa na ambaye namuona hapa na nataka tuzungumze naye pia kuhusu swala hili. Nataka tu unieleze unaitwa nani na unieleze maoni yako kuhusu swala la uongozi wa kina mama ni yapi? Akina mama wanafanya kazi au la?
Kwa jina naitwa Elizabeth Wanjiru, na mimi kwa kina mama nataka wasimame kabisa kabisa na wasiogope, kwa sababu mama wanatufanyia kazi mzuri na anakusikiza. Ukienda kumpatia shida yako anakusikiza haraka sana. Tena unajua mama ni mzazi, anaenda kupigania wamama wale wengine kwa sababu wamama wako na shida. Kwa hivyo tunafurahi sana wakisimama.
Naam, kuna hii kiti maalum ya kina mama maarufu kama Women Rep. Labda wewe unaona ikiwa na faida na labda nyinyi mmeweza kusikia uzito wake ama faida yake.
Ina faida kwa sababu hawa wamama wanaenda mashinani kuangalia wamama wale wengine vile wanafanya, na tunafurahi kwa sababu kufikia mwanaume ni shida, lakini wamama wanakuja kwa sisi.
Naam, na labda tukiwa na akina mama ama mwanamke akisimama labda kiti cha urais, wewe unaweza mpatia kura?
Kabisa kabisa, kwa sababu nikimsikia nitapata kazi haraka.
Naam, anasema kwamba uongozi wa kina mama kama kuna kitu ambacho kinaupa usukumo ni ile hali ya mama kuweza kusikiza na mama kuweza kufikiwa haraka, na hivyo basi anasema kwamba ama wanasema kwamba ni bora kina mama wajaribu kutafuta nafasi za uongozi, na wanasema pia kama hata kama kumekuwa na changamoto hapo awali watu hawawaungi mkono, wanasema sasa wao wako tayari kuwaunga akina mama ambao watajitoza kwa ulingo wa siasa mkono ili pia wapate zile nyadhifa ama nafasi za uongozi. Kutoka kwangu katika kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene, mpiga picha hapa ni Emilio Mureithi.